Kwa nini Simon Msuva? Mshambuliaji Simon Msuva ameziingiza vitani klabu tatu kubwa za Ligi Kuu Tanzania Bara za Simba, Yanga na Azam FC kuwania saini yake baada ya kumaliza mkataba na timu yake ya Al Qadsiah ya Saudi Arabia, na sasa vigogo hao watauana. Msuva aliyekuja nchini kuitumikia timu ya taifa, Taifa Stars, iliyocheza mechi ya kuwania tiketi ya kufuzu fainali za Afrika AFCON ya mwaka 2023, alinukuliwa katika mahojiano juzi akisema anaweza kucheza tena hapa japo ana ofa nyingi nje, ila ushawishi wa fedha unaweza kumpeleka kokote kukinukisha. Kwa hapa nchini bado Msuva ataangukia kwa vigogo hao watatu na pengine Singida Fountain Gate zilizo na msuli wa kuweza kubadili akili ya mshambuliaji huyo kwa nguvu ya fedha, lakini kokote atakapotoa anaweza kuwa staa mkubwa kutokana na vikosi vya timu zote kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa nini Simba? Simba kama itaingia vitani kumshawishi Msuva inaweza ikalamba dume kutokana na ubora mshambuliaji huyo anayeshikilia nafasi ya tatu kwa mabao ndani ya Stars akiwa na mabao 21 nyuma Mrisho Ngassa anayeongoza kwa kufunga mabao 25 na nahodha Mbwana Samatta mwenye 22, kwani anamudu kutumika kama winga au mshambuliaji wa kati. Msuva ambaye awali aliwika akiwa na Yanga ana kasi ambayo inahitajika kwa falsafa za kocha Robertinho ambaye kwa sasa mabosi wa wekundu wa Msimbazi wako sokoni kusaka mtu mwenye ubora kucheza winga au mshambuliaji wa kati. Msuli pekee ambao Simba itatakiwa kujipanga nao ni kumtengea fedha za kutosha mshambuliaji huyo ambazo zitamfanya badili mawazo kurudi Uarabuni. Kocha Robertinho atakapopelekewa jina la Msuva mezani hataweza kutumia zaidi ya nusu saa kulipitisha katika usajili wake mpya ndani ya kikosi hicho kutokana na ubora ambao amewahi kuonyesha huko nyuma. Jana Robertinho alisema kwamba hana uhakika kama winga huyo anaweza kurejea nchini, lakini endapo atapatikana utakuwa ni usajili bora kwa timu hiyo inayosaka kurejesha heshima baada ya kushindwa kutoa taji lolote kwa misimu miwili mfululizo mbele ya Yanga. Unadhani anaweza kurejea Tanzania kwa sasa? Kama amesema anaweza kurudi nchini na viongozi wakampata, nadhani utakuwa ni usajili mkubwa. Hakuna kocha atakayekataa kufanya kazi na mshambuliaji aina yake, alisema Robertinho ambaye yuko kwao Brazil kwa mapumziko. Kwa Yanga nako, ikiwa chini ya kocha aliyetimka Nabi, Yanga msimu uliopita ilipambana kuinasa saini ya Msuva ambaye alikuwa mchezaji wa mwisho hapa nchini kabla ya kwenda Morocco kuitumikia Difaa El Jadida. Tajiri wa Yanga GSM katika dirisha la usajili lililopita alimwekea dau kubwa la kufuru Msuva akimtaka kubali kurejea klabuni hapo kwa kumfanya mchezaji anayelipwa vizuri kabla ya kukimbilia ligi ya Saudia. Msuva ambaye amefungia Al Qadsiah FC mabao 8 msimu uliomalizika akiibuka mfungaji bora timu yake, hawezi kukosa nafasi ya kwanza katika kikosi cha Yanga wakati huu pia klabu yao ikisaka mshambuliaji mwenye kasi. Yanga inapambana kutafuta saini ya Makabi Lilepo na kazi kubwa inaonekana kwenye mshahara wake, lakini endapo mabosi wake watapiga hesabu ndefu za kumgeukia Msuva ambaye anataja kuwa shabiki wao kwa kumwekea dau kubwa la usajili na mshahara mzuri, wanaweza kuinasa saini yake na kuachana na Lilepo. Kama Yanga ikimpata Msuva ambaye alikuwa mfungaji bora misimu miwili tofauti ya mwaka 2014-15 na mwaka 2016-17 kwa kufunga mabao 17 na 14 mtawalia, itakuwa na uhakika wa kuwa na star kwenye timu hiyo kwa kuwa hatatakiwa kupewa muda kuizoea ligi kuu, kwani ni mazingira ambayo ameshayaishi. Wakati anaondoka Msuva alikuwa akitumika kama winga na alionekana kuziba vyema pengo la Ngassa aliyekuwa ametimkia Afrika Kusini, na tangu alipoondoka kwenda Morocco kukipiga Difaa El Jadida na baadaye Wydad Casablanca kabla kuingia nao mgogoro na kwenda Saudia, hajapatikana mchezaji wa kuziba mashimo yake licha ya kuletwa mastaa kadhaa kama Tuisila Kisinda na Jesus Moloko. Hata Azam FC wamo. Kama ufahamu, Msuva amewahi kupikwa pale Azam Complex Chamazi na matajiri wa timu hiyo kabla kutimka kuichezea Moro United na baadaye kutoa Yanga mwaka 2012.
Lakini hesabu zao pia hazitakosea kutoa kwa mshambuliaji huyo. Azam bado haina mtu wa uhakika kwenye safu yao ya ushambuliaji, wakiwategemea Prince Dube na Mkongomani Idris Mbombo pekee ambao bado amekuwa hawana uwezo wa mwendelezo. Msuva hana mtu ambaye atamnyima namba ya kwanza katika kikosi cha kwanza ndani ya Azam FC kutokana na ubora wake na kasi alionayo. Huyu akisaidiana na Faisal Salum almaarufu Feitoto wanaweza kuifikisha Azam hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Ikumbuke kwa sasa Azam imekuwa ikiacha wachezaji kadhaa ikiwa na mikakati ya kuijenga timu mpya, hivyo ingizo la Msuva linaweza kuibeba kwa kumtumia eneo lote la mbele, kutokana na nyota huyu anatumika kama winga wa pande zote mbili na eneo la mshambuliaji wa kati na wa pili. Singida Fountain Gate. Singida Big Stars ambayo kwa sasa imebadili jina la kuwa Singida Fountain Gate, nayo ina nafasi ya kumsajili Msuva kutokana na uwezo wake kiuchumi, lakini mipango ya timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa, huku ikiwa na wachezaji wachache wenye uwezo kama wake. Deus Kaseke alijaribu kuvaa viatu vya Msuva ndani ya Yanga, hajaonyesha makali kikosini, sawa na ilivyo kwa Kazadi na Bright waliongezwa dirisha dogo, hivyo ujio wa nyota huyo wa kimataifa utaisaidia timu hiyo kufanya makubwa iwapo itaamua kumvalia njuga na kumsajili. Bahati nzuri ni kwamba kocha Hans Pluijm amewahi kumnoa Msuva na kumfanya awe mkali hadi alipoondoka kwenda Morocco, hivyo kutua kwake kutamrahisishia kazi akishirikiana na wakali wengine watakaosajiliwa kikosini hapo kwa msimu ujao.